Naam, hali gani mtazamaji wa Lupyana Classic, moja kwa moja leo kama unavyoweza kuona tuko mtaani namna hiyo, na mtangazaji wako siogopi chochote na kulipotia matukio ya live moja kwa moja. Na leo nimekuja hapa, nimepata taarifa kwamba hapa kuna gym, na hii gym ni mimi naiona kama ni kituo cha kulelea watoto yatima tu, na siogopi, naenda kuripoti matukio live moja kwa moja, na naona kama ni kituo cha kulelea watoto yatima, lakini pia vile vile naona kama ni kituo tu cha kwenda cha wamama waliojifungua, waliotoa mimba ndo wanakuwa humu. Sasa ngoja twende tukaongee nao, tuulize kwa nini wanakuwa wanatoa mimba, alafu ni wanaume wale wanaokuwa wanang'atwa na wanaume wenzao. Tuangalie mambo yao yanakuwaje kwaje na kwa nini wanaendeleza ushenzi kama huu. Wapo ndani humu ndani akina mama ambao wanatoa mimba. Mtazamaji, moja kwa moja twende nikakuripotia matukio ya live moja kwa moja. Kama unavyoweza kuona wameweka mabegi yao hapa na nguo zao ziko hapa. Kumbe haya majamani majizi majizi, afu anakuja kujificha hapa, anafanya mazoezi, kumbe ametoa mimba, alafu ni kitu mwanaume ambaye anang'atwa ng'atwa tu na wanaume wenzao. Sasa twende tukaangalie. Hii ni jimu, wanasema wenyewe jimu, lakini mimi naona ni kituo tu cha kulelea watoto yatima na kituo tu cha wanawake wanaojiuzauza tu ovyo ovyo. Na nikuibie tu siri mtazamaji, humu ndani wote ni wanawake watupu, na mimi siogopi na kulipotia matukio ya live moja kwa moja. Naam, tuko live moja kwa moja kama unavyoweza kuona, hii ni gym na vijana wako na hawa ni kama wanawake watupu, na kama unavyoweza kuona huyu mshenzi mkubwa amelala hapa anafanya mazoezi, ni uongo mtupu mtazamaji, na kulipotia matukio live, siogopi chochote na sina uoga wowote. Tuanze na bwana mkubwa hapa. Bwana mkubwa, mambo vipi?
Safi kama.
Kama kawaida nimekuja hapa moja kwa moja, tuko live, kuna watu wanaoangalia. Bwana mkubwa, tumesikia sikia hapa nyinyi mnajifanya mnafanya mazoezi alafu mnakuwa kumbe mna mambo ya kishenzi kishenzi tu, una mazoezi yoyote alafu unafanya mazoezi hapa, wewe ni unang'atwa na wanaume wenzio, hili jambo likoje?
Hebu acha masiala basi.
Mtazamaji, kama unavyosikia ni anachekelea, amefurahi kusikia hivyo na anathibitisha kweli kabisa, na anasema jana usiku ametoka kung'atwa ng'atwa. Kwa hiyo kama unavyoweza kumuona. Na je, kwa nini mnakuwa hamuogopi labda?
Mwanangu jiheshimu basi. Wewe ni mazingira hapa tunapiga jimu na kuja sema tunang'ana watu ndio nini sasa?
Mtazamaji, kama unavyoweza kuona amethibitisha yeye mwenyewe kwa kinywa chake, anasema kwamba hiki ni kituo cha kulelea watoto yatima, lakini cha wanawake waliotoa mimba na wengine ambao wamefyatua mimba, wametupa watoto mitaloni huko. Na kama unavyoweza kumuona huyu ametoa mimba na hapa alipo amekuja hapa kufanya mazoezi ili mishipa ya uzazi ikae vizuri, ili uzazi wake ukae vizuri. Bwana mkubwa, kwa hiyo mfuko wa uzazi umekaa vibaya?
Wewe mwanangu jionee huruma. Sehemu za watu tunafika kama hivi afu tunaanza kupiga piga kelele. Yaani hujui watu wako vipi. Hebu jionee huruma basi, vitu vingine unavyovifanya tumia kwanza akili.
Tutumie akili vipi? Kwa sababu hapa ni wanawake watupu, na mimi nikwambie tu mtazamaji, siogopi na siogopi chochote, na nitakuletea matukio ya live moja kwa moja. Naona huyu akili zake ni hamna kitu, ni kichwa likubwa tu hovyo kabisa, ni kenge mkubwa huyu, kama unavyoona linachekelea na niangalia tu, lakini ni kenge mkubwa. Basi mtazamaji, tunaenda kuongea na mtu mwingine kwa sababu naona huyu hatuelewani lugha kidogo na hana lolote hapa alipo. Ametoa mimba na sasa hivi kama unavyoweza kumuona
Kuponza wewe. Utakuja kuponza. Wewe endelea hivyo.
anachekelea kama ulivyosikia, anasema anachekelea, ananipongeza kwa kazi nzuri, na anasema nikitoka hapa wananiandalia juisi na ili niweze kupooza kidogo kinywa. Mtazamaji, kuna mama mwingine yuko hapa, kuna mama mwingine amekaa hapa, tujaribu kuongea naye, lakini kuna mama mwingine yuko hapa, tujaribu kuzungumza naye, tujue naye atuambie kwa nini akina mama wanakuja kupewa hapa uji wa lishe. Kama unavyoweza kuona mtazamaji, tuko live moja kwa moja. Tuko live mtazamaji moja kwa moja. Kama unavyoweza kuona ni mwanamama huyo, ni huyu dada bana, naye ni kuibie tu siri, na yeye ana mambo yake ni ya hovyo hovyo tu, anafichama fichama hapa, anakuwa anafanya mambo ya ajabu ajabu, na ndio kituo anachojificha hapa. Huyu naye mtandaoni naye ni mwizi mwizi tu, ana mambo ya hovyo hovyo kabisa. Labda na yeye niweze kama unavyoweza kumuona Huyu ni mwanamke tu, na kama unavyoweza kuona moja kwa moja ndo kituo ambacho hiki ni kituo ambacho wanauzia wanatengeneza uji wa lishe, ndo wanakuja kuwapatia hawa watoto ambao wamekuja kufanya mazoezi hapa kwa ajili ya kuweka miili yao ikae vizuri. Na kama unavyoweza kuona huyu ni mwanamama ambaye na yeye ametoa mimba tu, ametoa mimba karibu 4 5, na mpaka sasa hivi hapa na yeye mfuko wake wa uzazi umeharibika. Dokta amemwambia afanye mazoezi na ale matunda matunda, kwa hiyo ndio maana amekuja hapa kwa ajili ya kufanya mazoezi. Ananyanyua vyuma wapi, lakini ni mwanamke tu kama wanawake wengine. Na mimi nakuripotia matukio live moja kwa moja, siogope mtangazaji wako, niko moja kwa moja live. Na nikuibie tu siri mtazamaji, Huyu mama na yeye ametoa mimba karibu 3, na yeye amekuja kutengeneza mwili wake ukae vizuri. Na hapa alipo mtazamaji, nikuibie tu siri, yuko period, yuko bleed, nikuibie tu siri, yuko bleed. Na hapa alipo anafanya tu, siwezi kumsogelea mtazamaji kwa sababu anaweza kanichanganya nikamchapa makofi hapa hapa ukiwa unaona live moja kwa moja. Siwezi kumsogelea kwa sababu naogopa nije nikamchapa makofi, mwisho wa siku ikawa lawama hapa. Ehe, mtazamaji kama unavyoweza kuona, ehe, mtazamaji kama unavyoweza kuona,
Unamwachia nini huyo?
mtazamaji tuko live, tuko live. Mtazamaji, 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 Mungu.
Tulia hapa hapa. Tulia hapa hapa. Mbona
Mtazamaji tuko live, lakini mambo yameenda ndivyo sivyo tu, mambo yameenda ndivyo sivyo.
Tunashuti ndugu yangu, tunashuti mister.
Mwambie tunashuti kaka, mwambie tunashuti kaka. Ah, ataniumiza wewe.
tulia hivyo.
Oh, ataniumiza kaka.
Mbona kuna mambo ya ovyo kama hivi?
Kaka, tulikuwa tunashuti taarifa ya habari kaka, tulikuwa tunashuti.
Nakuja kutuvamia.
Hatujaja kuwavamia, tulikuwa tunashuti ni taarifa ya habari kaka. Oh, mwanangu nisaidie mwanangu, ataniumiza mwanangu.
Wewe nikwambia utakuja kuiponza. Haya, umeona sasa kwanza. Mbona kuona
Blaza, tulikuwa tunashuti kawaida tu blaza, tulikuwa tunashuti tu kawaida.
Kameraman tena tulia hivyo hivyo, usiondoke wala usikimbie, tulia hivyo hivyo.
Oh, mwanangu hata kunisaidia mwanangu, umesimama. Oh, mimi nimeumia mwanangu.
Mbona sumbua? Wewe. Hebu anza kupunguka. Tembea. Tembea hapo. Wewe. Tulia kwanza. Wewe unajua utakuja kufa wewe. Eh? Wewe unakuwa tu unasumbua sumbua.
Oh, ananiua.
Eh?
Oh, jamaa mwanangu ameniumiza.
Allah! Allah! Allah!